Tumekaa ndani kwa bibi yule, tukasikia tu bibi anapiga kelele, sema jamani, nisaidieni, nisaidieni. Sasa tukawa tumekaa sisi hatujasikia, mama mmoja ndo akatoka huko akaja amemwambia akasema, nyie mmekaa humu ndani hamuelewi tukio lililotokea nje? Tukasema hatuelewi. Basi ndo yule bibi tukawa tunakuja huku ndo tukawa tunaingia ndani, wanasema mtoto amejinyonga.
Kaka amenipigia simu kuwa huku kumetokea tatizo. Sasa mimi nikawa sijajua kwamba shida ni nini, sikusikia vizuri. Kuja hapa nyumbani nakuta tukio ndo hilo.
Leo nimesikia tu hapo mtoto amejinyonga. Niliposikia hivyo ndo nikaja hapa kushuhudia. Bana, yule mtoto alikuwa ni mtoto mdogo tu, afu alikuwa ni mstaarabu sana. Alikuwa ni mpole mpole tu.
Ambia amejinyonga, amelala chini. Basi nikawa sikuchukua maelezo yoyote, akasema tu mzazi wake hakuwepo, bibi yake. Mtoto mdogo aliyetueleza wa miaka 6. Si tumekuta yuko chini, tai yuko pembeni. Mtoto mdogo anaeleza kwamba aliniambia tu kwamba kaka, mimi nataka nijinyonge. Kwa sababu yule mwenzake alijua ni michezo. Baadaye ndo akakuta kaka yake amejinyonga na akaanza kupiga makelele, na mimi nikawa napigiwa simu kama balozi.
Kwa sababu mimi najinyonga, nikamwambia acha kaka utakufa. Akasema mimi najinyonga. Baadaye alivyojinyonga ile mtoto akasema bana amekaa kimya ongei, ndio kana kuita majirani hao. Hao majirani ndio kunipigia mimi simu. Ndio anapoeleza mtoto, katoto kako hivi. Hapa ni tukio mawili yametokea. Kuna nyingine mtoto wa kwanza mkike alikunywa sumu, nimuokoa kumpeleka hospitalini haraka haraka hapa hapa. Sasa hizi huyu ni mwingine tena ndio haya matatizo yametokea tena. Haya migogoro hapana, ile ni ukali tu sababu mama yule ni mkali sana kwa